E bana, Harmonize ameposti moja ya posti ambayo imemuonyesha star wa muziki aitwaye Aslay ambaye katika kipindi cha nyuma alikuwepo chini ya Mkubwa Fella, ambaye Mkubwa Fella alikuwepo anamiliki bendi iliyokuwa inaitwa Yamoto Band. E bana, kwa hivi sasa tunaweza kusema kwamba ni miaka 10 tangu kijana huyu aanze mziki wa Bongo Flava. Tunaweza tukasema kwamba miaka hii 10 amekuja na kitu cha tofauti sana. Sasa ameamua kuleta moja ya albamu iliyokuwepo inaitwa miaka 10 ya Aslay katika Bongo Flava. Basi katika ngoma hizo ambazo alikuwa amezitoa zilikuwa ngoma tofauti tofauti humo ndani. Sasa katika tarehe 30 ya mwezi huu wa 10 ambako Aslay ataenda kuperform live katika stage akiwepo na wasanii tofauti tofauti. Katika siku ya jana basi Aslay alifanya mahojiano na waandishi wa habari. Moja ya swali ambalo aliulizwa katika interview hizo, basi aliulizwa kwamba nini ambacho Diamond Platnumz au ni lini Diamond Platnumz alijaribu basi kuongea naye kuhusiana na swala la yeye basi kujiunga na lebo ya WCB. Sasa alichokijibu ni kusema kwamba katika kipindi kile Diamond Platnumz alizani kwamba Aslay angekuwepo WCB angefika mbali zaidi, kwani alikuwa na uandishi mzuri na utunzi mzuri wa nyimbo. Sasa katika kipindi hichi pia Aslay naye amemjibu na kusema kwamba hata sasa hivi huko alipo ana uwezo mzuri na anaamini kwamba ni kitu kizuri huko alipo anapokifanya. Sasa basi tiketi zitakuwa general zitakuwa ni shilingi 20,000. Pia VIP table itakuwepo ni ya shilingi milioni 1, lakini pia VVIP table itakuwepo ni ya milioni 2. Yani ni moja kati ya kitu ambacho ni cha kipekee sana. Lakini pia tiketi zitakuwa zinapatikana katika moja kati ya app ambayo inaitwa Nilipe App. Hiyo Nilipe App ni moja kati ya app inayohusishwa na uuzaji wa tiketi tofauti tofauti za hapa Tanzania. Basi wasanii wengi huwa wanazitumia ili kuweza basi kufanya vema katika moja ya show au pesa wanavyozipata kwa urahisi zaidi. Basi Aslay amejaribu basi kuambia basi mashabiki wakaribie katika show hiyo, kwani kutakuwepo na mastaa tofauti tofauti, Harmonize, Nandy na wengine wengi. Sasa Harmonize amewaomba mashabiki zake kwamba wafike katika show hiyo na waende kummeki kwamba Aslay ajifeel proud kwa kile ambacho basi alikifanya. Basi na mengine mengi ambayo nitakusogezea katika chaneli hii. Hii ni Harmonize News bana. Bye bye for now.